Karibu sana mwanamichezo mwenzangu ambao unafuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo, na pasina shaka yoyote wewe ni miongoni mwa watu wanaotamani kufahamu na kujua ya kimichezo yaliyojiri hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia hata kunako medani za kimataifa. Lakini sisi tunajikita hapa kwenye NBC Premier League ambao hawa ni wadhamini wapya na tayari ligi inaendelea katika mzunguko kadhaa ambayo imeweza kuisha kuchezwa. Giant wa Tanzania katika ligi hiyo kwa maana ya mabingwa watetezi kwa mara ya nne na wenyewe wakitaka kuitetea kwa mara ya tano, hali ikiwa ngumu kwelikweli ya ligi hii, ikionekana timu zote zinaendelea kutengeneza uwiano baina ya kile ambacho wanataka kuweza kukifanya, lakini pia kuashiria ukubwa wa club yao wanataka kutetea na kuonesha ukubwa wa klabu yao katika michezo mbalimbali. Wameanza kuonesha vyote hivyo. Kikosi cha nyota 24 wa wekundu wa Msimbazi Simba kimeondoka tayari kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting ambao utapigwa siku ya Ijumaa, huku star wa timu hiyo Ibrahim Ajibu Migomba akikosekana, ikiwa ni siku chache tu tangu kuanza kurejea kwenye kikosi hicho, na alikipiga ama aliingia kwenye mchezo ambao Simba alipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Namungo, mchezo ulioonekana kuwa mgumu kwelikweli, lakini mwisho wa siku akipata alama tatu kupitia kwa kichwa ama goli ambalo lilifunga Meddie Kagere mara baada ya building up ambayo ilianzishwa kwenye mpira uliokufa dhidi ya Ibrahim Ajibu pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Simba wanatarajia kuwa wageni wa Ruvu Shooting kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Kwenye mchezo huo wanatarajia kukosa nyota wao watano ikiwa ni pamoja na niliyekutajia Ibrahim Ajibu Migomba. Nyota wengine wanaotarajiwa kukosa mchezo huo ni Jeremia Kisubi goalkeeper, Chris Kope Mushi Mugalu, Tadeo Lwanga, Peter Banda na Patrick Israel Mwenda. Kwa mujibu wa kocha Pablo, amesema atawakosa nyota hao kwa sababu mbalimbali na kuweka wazi kuwa kukosekana kwao hakutawazuia wao kupata alama tatu kwenye mchezo huo unaopigwa kesho katika uwanja wa CCM Kirumba, ambako wanatarajia kuweza kuwa na mchezo mzuri mara baada pia kusuasua katika michezo kadhaa mitano iliyopita, licha ya kwamba hawajapoteza mchezo upatao hata mmoja, lakini hawajapata matokeo ambayo mashabiki wao huenda wakawa wanataraji kutoka kwao. Ajib ni mgonjwa, Banda hajarudi tangu alipoenda timu ya taifa, Mugalu Lwanga wanasumbuliwa na majeraha ama majeruhi wengi. Wakauliza pia kuhusiana na Patrick Mwenda pia na Kisubi, wao pia wanaumwa. Nyota walioondoka ni makipa Aishi Salum Manula, Beno David Kakolanya, Ali Salim, mabeki Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Gadiel Michael Kamagi Mbaga, Pascal Seji Wawa, Sultan Joash Onyango Cheng, Kennedy Juma Wilson, Henock Inonga Baka. Wengine ni Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, Jimson Mwanuke, Abdul Swamadi Kasim, Duncan Nyoni, Erasto Edward Nyoni, Hassan Dilunga na washambuliaji Meddie Kagere na John Raphael Bocco na Yusuf Mhilu. Hao ndio ambao wamesafiri na timu tayari kwa mchezo huu ambao unaonekana kuwa mgumu kutokana na timu zote mbili kuyataka matokeo, lakini pia kukamiana, huku upande wa pili wa Ruvu Shooting wenyewe wakiita hii ni El Clasico ya Bongo, kwa maana ya Barcelona ya Bongo Ruvu Shooting, lakini akiwataja Real de Madrid ya Bongo kwa maana ya Simba Sports Club ambaye inafundishwa na mtaalamu wa soka ambaye ndo mgeni na mchezo wake wa kwanza si mwingine ni Pablo Franco Martin, kocha mpya wa wekundu Msimbazi Simba, mara baada ya kuachana na kocha Didi Gomes da Rosa ambaye tayari amejiunga na timu ya taifa ya Mauritania ama Mauritius, na tayari ni kocha mkuu ametangazwa rasmi, na hivyo Simba wanaongozwa na kocha mpya kwenye mchezo mwingine huu ambao inasubiriwa kuweza kuwa mchezo wa mwisho. Simba kukutana na Ruvu Shooting waliwachabanga magoli matatu katika mchezo ambao pia ulipigwa pale pale CCM Kirumba. Nakumbuka anaingia kambani pia kwa penalty John Raphael Bocco, lakini pia anawafunga bao moja, na huku tukishuhudia kindumbwendumbwe kikipigwa kwa kasi kweli kweli katika mchezo huo, na hivyo nasubiri kuweza kuona utakuwa ni mchezo wa aina gani. Ruvu Shooting na wenyewe pia wakionyesha umwamba kuelekea kwenye mchezo huo, wakizungumza mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni kujiamini, huku pia wakiaminisha umma kwamba huenda wakafanya majabu na kwenda kuwazuia Simba wasipate matokeo kunako mchezo huo. Lakini head to head, Ruvu Shooting dhidi ya Simba tangu mwaka 2016 hadi 21 wamecheza michezo 10, Simba ushindi michezo 8, Ruvu Shooting ushindi 1, sare 1. Simba Walicheza dhidi ya Ruvu Shooting wakashinda goli 2-1. Ruvu Shooting dhidi ya Simba, Simba akapata ushindi goli 1-0. Simba dhidi ya Ruvu Shooting, Simba alishawahi kupata ushindi wa goli 7-0. Ruvu Shooting dhidi ya Simba, Simba alishapata goli 3-0. Ruvu Shooting dhidi ya Simba, Simba alipata ushindi wa goli 5-0. Simba dhidi ya Ruvu Shooting, Simba alipata ushindi wa goli 2-0. Ruvu Shooting dhidi ya Simba ilikuwa ni goli 3-0. Simba dhidi ya Ruvu Shooting ni 1-1, mchezo mmoja wa sare huo. Simba dhidi ya Ruvu Shooting ilishia kutokea 1-0, lakini mchezo wa mwisho kabisa nakutana ilikuwa ni goli 3-0. Hii ni next Novemba 19, 2021, kesho CCM Kirumba saa 10 za jioni. Ni mchezo pia ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi kuweza kuona ni kitu gani ambacho watakiofa kwenye mchezo huo, lakini pia kuweza kukileta kwa maana ya namna ambavyo wameonekana kwa siku za hivi karibuni.